Mama Kanumba. Kwa mweza kumwangalia hapa muonekano wake, anazidi kuwa kijana tu, mambo mengi sana ya kuzungumza. Mamangu, heshima yako.
Iko pale pale, ila jana ilipungua kidogo.
Shikamoo.
Marahaba.
Umependeza sana.
Asante.
Muonekano wako wa leo nani amekupendezesha hivi? So, yani
Nimependezeshwa na mjukuu wangu anaitwa Tina Makeup.
yeah, ana cost kiasi gani hasa vitu kama hivyo kwa
Bei yake ni rafiki tu. Mambo mnakaa mezani mnaongea, bei yake ni rafiki sana.
Nzuri eh? Wow, kitu kizuri. Leo nimekuona ulikuwa na unatambulisha nyimbo na msanii wako Lulu B. Of course watu wanategemea makubwa sana kutoka kwenye nyimbo yake. Nimejaribu kuisikiliza, mimi nimeipenda kusema kweli, ujumbe wake ni mzuri. Tuanzie kwanza hapo. Nitayainua, sitakuwa sijakosea. Ni nyimbo aina gani hasa na kwa nini umeamua na wewe uwepo leo kuweza kumsupport kijana wako?
Kwanza ule wimbo ni mimi nilimpa kibali, ni ule wimbo wa nitayainua macho yangu nitazame milima. Wimbo aliuimba Kanumba, afu baada ya muda mfupi akafariki. Kwa kweli ule wimbo huo mtu kama alikuwa anajua nini kesho kinatokea. Ule wimbo alivyoona, akasema Mungu alimpa maono ya kujua aandae safari yake. Kwa hiyo nikamwambia Bobi, hebu ukarabati utengeneze uimbe. Kwa kweli ni wimbo mzuri, una kumbukumbu nzuri, una mafundisho mazuri. Nikaona leo nimsapoti tena.
Twitter. Okay.
Nikawaita na nashukuru mmeitika.
Sawa sawa. Mimi nimejaribu kusikiliza mle ndani, nimeona amegusa mambo mengi sana. Amegusa mambo ya Kanumba, mambo ya watu wa karibu yake na Kanumba. Kwa upande mwingine huoni kama labda watu wengine ambao amewagusa inaweza kawa ikawachukiza kwa namna moja ama nyingine na ikamletea labda mtafaruku kijana wako?
Hapana, sidhani kama kawagusa kwa ubaya. Ni maneno ya kawaida tu. Na katika maisha unayoishi duniani, haya mambo unakutana nayo. Huyu anaweza akakwambia hivi, huyu mwingine anakuundia jambo la uongo, analiweka miguu mikono, analipa ushahidi kiasi kwamba akianza kulielezea dunia nzima inakuchukia wewe. Mpaka waje kugundua kwamba ni uongo, wewe ulishaharibikiwa. Kwa hiyo ni kawaida.
Ni kitu cha kawaida. Okay, sawa. Mama, sasa hivi tunaona masuala ya movie yanaendelea sasa hivi. Wewe kidogo kama ukimya umekuwa ni sio kama zamani ilivyokuwa. Inawezekana hii ndio sababu labda kijana kumwambia hebu kakizungumzie na hichi, kwa sababu nimekiona pia na hichi amekitaja. Kwa sababu
Cha movie. Movie mimi nacheza sana. Jamani, nimemaliza fundi sasa hivi niko jeraha. Nacheza sana. Ndio maisha yangu, jembe siliwezi.
Ehe. Vipi lakini huko watu wana madawi yanakuja vizuri na nini tunaona.
Maisha yanaenda, si ndio maana unaona tunaendelea kuishi Dar es Salaam. Kwa kweli nashukuru, maji ya kunywa unakunywa, mboga unabadilisha. Nashukuru.
Kwenye hilo mama, mimi nikupongeze sana kwa sababu watu wengi hawakutarajia kama utajam kwenye movie na ukaweza kumaintain ama kubakia katika hali hiyo, yani kwa muda mrefu hivi. Yani sasa hivi nikakuita na wewe ni legend. Hebu niambie passion kabisa ambayo ilikufanya hebu ngoja na mimi nikafanye hizi movie na nini ilitokea
Yaani watu wasichoelewa, mimi siku zote nilienda kujaribu. Mimi nilikuwa mwigizaji sana.
tangia zamani.
Usichana wangu nikiwa sekondari nilikuwa naigiza sana. Lakini by then unaigiza haina hela, ni kama unavyocheza lede lege. Tulikuwa tunacheza sijui mdako nini, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ni kipaji nilichokuwa nao. Mimi marehemu mama yangu naye alikuwa msanii. Na enzi za usichana wake alikuwa anacheza ngoma za asili, ile asili ya Kihaya. Kwa hiyo ni kama channel, urithi ule unakwenda unakwenda. Katoka yeye nikaingia mimi maigizo, nikaacha, nikaolewa, nikafanya kazi, nikawa mama wa familia. Lakini kile kipaji kikaota, akikuoza kikaota kwa Kanumba.
Kikatulia.
Kwa hiyo Kanumba alivyoondoka nikaona ngoja niinue tena kipaji changu niendelee. Kwa hiyo najua kati ya wajukuu wanangu waliobaki hawataki mambo ya sanaa, lakini najua kati ya wajukuu zangu kuna mmoja naye ataingia humo.
Yaani una hiyo nyota hiyo ya kuna nini hiyo. Hivi hii ni nini hasa kwenye naweza kusema ni bahati. Sasa hivi una kijana msanii, wewe mwenyewe ni msanii pia, kijana wako pia alikuwa ni msanii. Yaani familia ambayo kidogo ina hiyo bahati ya kuwa inapendwa kwenye jamii.
Unajua tunashukuru kuna mambo ya kurithi ya kwenye familia ambayo ni mabaya. Kama wanavyosema ugonjwa wa kifafa, uchizi, magonjwa ambayo yanarithi, hayo mabaya tunayakemea kwa jina la Yesu. Lakini hivi vipaji vingine vya sanaa, kuigiza, kuimba, unafurahi, unamwambia Mungu asante, unaleta neema. Unaigiza unapata alhamdulillah, unaimba unapata alhamdulillah. Kwa hiyo Ni vitu vya kurithi ambavyo ni vizuri.
Wow. Kingine ni hiki ambacho mama mara nyingi sana nikusikiliza interview zako, unapenda sana kumsifia Wema, hasa interview zako za mwanzo kulikuwa tunakiona wewe na Wema Sepetu ukikaa kwenye interview unasema binti ni mzuri, binti ni nani, lakini sasa hivi ule ukaribu wako na Wema kama hatuoni.
Hamuoni ndio, lakini Wema hajawahi nitukana, hajawahi nisema mabaya kwenye mitandao yenu, hajawahi nikosea na sitegemei kama atanikosea. Tuwe mbali tuwe karibu, namshukuru na namwombea kwa Mungu mambo yake yakafanikiwe.
Penzi lake labda na Whozu pia unaliona.
Whatever. Whatever. Awe Whozu, sijui ni Whozu, sijui nani, Mungu ambariki. Mimi kwangu Wema hajawahi nikosea hata siku hii. Wema nawashukuru sana wazazi wake, walimlea katika misingi imara. Mimi nawaambiaga mambo mengine ni ujana tu. Lakini kwenye nidhamu na heshima walimlea vizuri sana.
Ni kipi ambacho kimemfanya Mama Kanumba amempenda hivi Wema na kuwa na chemistry ya kupendana sana?
Of course kabla Kanumba hajafa si walikuwa marafiki. Ile tabia unaiona behavior ya huyu binti ni nzuri. Kuna wengine akija akikaa pale yuko kwenye kuchokonoa kucha kaja kwako. Lakini Wema yuko hivyo. Akifika nyumbani anabadilisha nguo. Kama unafanya hivi anaingia mwenyewe anafanya. Sio wale akifika mguu 4 TV kucha. Wema yuko hivyo
Pengine labda anakuja labda nyumbani anakupikia hivi.
sana. Ninachokwambia Wema ana tabia nzuri, na narudia tena na nitaendelea kumsema Wema ni mama wa kuolewa, mama yani anastahili kuwa mke bora.
Umemtambulisha leo kijana wako hapo leo, na watu wakasema siku za mwanzo shehe kumtaja Diamond pia aweze kumsaidia. Sasa hivi vipi maongezi yako kati ya Diamond ili kuweza kumsaidia kijana wako yamefikia wapi?
Mimi nahisi kila jambo lina wakati wake. Wakati utafika tu. Haya tunayoongea hata kama yeye hatasikia, lakini kuna mtu atasikia atamwambia. Kila jambo ni wakati.
Pengine labda tunatamani labda uzungumze naye, labda anaweza kaona hii kitu akasema mama, hebu njoo labda tumalizane.
Hivi tunavyozungumza sana naona namwambia mwanangu Diamond na msanii wangu, na nashukuru umekuwa ukimsifia Kanumba. Na nimekuwa nikiomba kuonana na wewe ana kwa ana. Lakini hiyo nafasi sijaipata. Ila naomba kama ningeipata tungekaa tukaongea mengi. Asante.
Tumalizie na ile hapa mama la mwisho. Issue yako ambayo ilikuwa imetokea majuzi kati hapa, watu walikaa sana upande wako. Pengine hii ni bahati ama kupendwa na watu zile ambao watu wamekupokea. Mama Kanumba anakuwa ni mtu ambaye akipata na jambo baya watu wanakuwa upande wako, yani wanakuwa wanakutetea hivyo. Unahisi hii imetokana na nini hasa? Hata likitokea jambo watu wakakuzushia labda si Zumaridi kafanya hiki na hiki. Unahisi ni kwa nini Mama Kanumba watu hawamsemi vibaya, wanakuwa upande wake, wanamtetea?
Ni Mungu tu.
Ni Mungu.
Ukiwa na hofu ya Mungu na wenyewe Mungu kawashukia, wameona kweli ili nimeonewa. Kwa hiyo ni Mungu.
Pengine hata wanachukulia upole wako kwa sababu Mama Kanumba sio mtu wa kuongea vibaya, ni mpole na nini, akiumizwa analia. Ndio maana labda wanakuwa wanakufanyia hivi vitu labda.
Mimi nimekwambia yote namwachia Mungu. Yote namwachia Mungu, na najua Mungu hajawahi shindwa. Leo nalia, wao wanacheka. Iko siku na mimi nitacheka na wao watalia. Biblia inasema hivyo, na chochote kilichoandikwa kwenye Biblia lazima kitatokea.
Pengine labda uone labda tuwapeleke mahakamani kwa sababu wanakuchafua pia, wewe ni msanii pia lakini.
Wacha wachafue, Mungu atanisafisha. Wao wanichafue, Mungu atanisafisha. Ndio hivyo.
Simu za Burundi kule nili majuzi kati ulikuwa unaenda pia mpaka nje za
Na nimecheza movie Bujumbura, Burundi.
Burundi. Hii Kanumba wasanii wenzako hapa Tanzania tuioni. Unajua Kanumba hata wanachukulia kawaida, lakini kwenye hili mimi nikupongeze. Ilikuwaje mpaka ukaenda Burundi huko nje za?
Wanaona, ndio maana nakwambia ama mambo mengine muachie Mungu afanye kazi yake. Na sio Burundi tu, hata Kongo.
Unaitwa.
Haya mambo mwachie Mungu afanye kazi yake.
Pengine hii nani yeye na hii connect? Hebu waambie mle.
Connect yangu nakwambia ni Mungu wangu ndo anayeniunganisha.
Anaweza kila kitu. Mamangu umesema una haraka sana. Una lolote lile la kuambia Watanzania labda chochote kile uzungumze nao?
Mimi Watanzania wenzangu nawapenda sana, nawashukuru sana, naomba support yenu, kazi iendelee.
Kazi endelee. Mama, mimi nikutakia kila la heri sana.
Haya, asante.